Naomba nimwinue na kumkaribisha Katibu Mkuu Mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Karibu sana.
Yule pale mmemuona, mmemuona kaka Samia, mmemuona mtetezi wa wanyonge, jamani, mmemuona kipenzi cha Watanzania, Samia mmemuona.
Mwanza hoye! Ndugu mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, mwalimu wangu, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu mlioko hapa, viongozi wote mlioko hapa, wananchi wenzangu, itifaki imezingatiwa. Kazi na utu. Nianze kwa kuwapongeza vijana wa hamasa, mmependeza. Samia oye! CCM hoye! Ndugu mgombea, umekiandaa vizuri chama chetu kushiriki kwenye uchaguzi, umeiandaa nchi yetu kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka huu, na ndio maana kila unakokwenda unaona shauku ya wananchi kuhudhuria mikutano yako na kusikiliza kwa utulivu. Na kupongeza sana, na inshallah tarehe 29 mwezi wa 10 utaibuka kidedea kwa ushindi mkubwa wa kihistoria. Sasa nina mambo ya maana ya kuzungumza hapa, na sisi tumepewa maelekezo na katibu mkuu tusitoke ndani ya mada. Huyu mama msimuone hapo, ana utaratibu mkali kidogo, lakini kwa sababu mimi ni mwanafunzi wake na nimewahi kukalia kiti chake, nitachomekea kidogo. Kwanza, uchaguzi wa mwaka huu ndani ya chama una ushindani mkali sana, tunashindanishana. Na katibu mkuu baada ya kubaini hivyo akaona tunatambiana, akasema sasa muda wa kutambiana hakuna, mimi nasubiri matokeo, tukifanya tathmini tutasema nani awe wa kwanza, nani amekuwa wa mwisho. Na mimi natii hilo. Na Mwanza wakisema wataongoza, siwezi kubishana nao kwa sababu kubwa tatu. La kwanza, mimi nimewahi kuwa mlezi hapa nikiwa katibu mkuu wa chama, na Mwanza niliyoiacha nikiwa mlezi ni ile ile, haijabadilika. Na baada ya mimi makatibu wakuu wote waliofuata wamekuwa walezi hapa, na nadhani katibu mkuu mpya atashawishika naye kuwa mlezi hapa. Hutajilaumu kuwa mlezi hapa. Hiyo sababu ya kwanza, sina mashaka na ushindi wa Mwanza, na hata mkituzidi sisi kanda ya kati sitashangaa, lakini nimejiandaa kuwashinda kwa sababu nina uzoefu zaidi kuliko nyie. Sasa pamoja na katazo lako katibu mkuu, Mama Chatanda bado anatambatamba, anaingia inbox, anasema Dar es Salaam na Pwani lazima waongoze, na sababu anayosema, anasema rais mgombea wa urais amewahi kulea ile mikoa na iliwahi kufanya vizuri katika uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa kubishana na mwanamke inahitaji ujasiri wa uendawazimu kidogo. Kwa hiyo mimi nimemwambia na heshimu msimamo wako, twende tarehe 29, maboksi ya kura yataamua. Sababu ya tatu ni hawa viongozi wa mkoa, mmoja anaitwa Smart, na mikutano yote minne tangu jana imeandaliwa kismart smart. Ni kiongozi hana maneno mengi, lakini vitendo vikubwa. Lakini hata mratibu Mzee Gachuma, yeye hata huwezi kusikia sauti yake, lakini ni mtu mwenye uzoefu wa mikakati ya ushindi. Lakini mbunge wa Magu amechomekea akasema mgombea urais ametawazwa uchifu kwenye jimbo lake, anaongeza sababu ya kuhamasisha kumpa ushindi wa kura nyingi. Mwanza hoye! Sasa nisije nikamkera mwalimu wangu na katibu mkuu wangu, ngoja hilo niliache. Tarehe 29 tutajua pumba na mchele na kanda ya kati, Dodoma, Singida, Tabora haina mshindani. Jambo langu la pili, na naomba mnisikilize vizuri kwa utulivu. Nataka kuongelea kidogo uwezo wa kiuongozi wa mgombea wetu wa urais. Nasikia maneno hasa kutoka kwa vijana kana kwamba kuna wasiwasi hivi, na wahakikishia huyu kiongozi wetu ambaye anaomba ridhaa tena amekutana na majaribu, ameshajaribiwa na ameshinda majaribu. Kwa hiyo tuna uhakika tutavuka salama. Kama nchi yetu imebaki nchi moja, chama chetu kimeendelea kuwa kimoja, usalama na amani umetamalaki, tena katika kipindi kigumu sana cha mabadiliko ya serikali ya ghafla, tumevuka hizi rabsha rabsha hizi ambazo zinapangwa. Maana lile tukio halikupangwa, lakini aliweza kulikabili kwa wakati huo huo akiwa kwenye kiti. Hivi vingine vineno vina watu wamevipanga, ni rahisi kuwadhibiti, anao uwezo huo. Simaanishi kwamba tupuuze, simaanishi kwamba tupuuze majaribio ya kutikisa amani ya nchi yetu hata kidogo. Simaanishi kwamba tupuuze jaribio la kutikisa misingi ya amani na usalama ya nchi yetu. Ninachotaka kusema, huyu kiongozi ni hazina ya uzoefu wa uongozi katika vipindi vigumu sana. Na mimi sina mashaka, kwa sababu Watanzania waliompa ushirikiano ndio hao hao, hawajabadilika. Watanzania waliomuombea dua avuke atuvushe ni hao hao wanaendelea kumwombea kura. Watanzania ambao wanatangaza kazi njema aliyoifanya kwa miaka 4.5 ni hao hao ambao anawaongoza. Sasa Watanzania wa kuvunja amani watatoka wapi? Tusipuuze, lakini tusiendekeze mambo ambayo yanaweza yakatutoa katika mstari wa kujenga taifa letu. Heshima kubwa na mashuhuri na mchapakazi jasiri hayati Dr. Magufuli nilimkuta akiwa makamu wa rais, na kwa katiba yetu makamu wa rais anakuwa mjumbe wa kamati kuu, na wakati tunaingia
Why am I here? It's like I'm breathing, but not really alive. My smile hides the emptiness inside. I sit in a crowded room, but still feel invisible. Something was missing, and for a long time, I didn't know what. I thought I needed more success, more friends, a better version of me. What I discovered was that I needed Jesus.
God's Son who gave everything to be close to you and me. He took the weight of all my wrongs and died in my place. Then he rose again, defeating death, offering eternal life to anyone who believes. With Jesus, I found what I was searching for: belonging, purpose, a reason to keep going. When you ask for his forgiveness and believe he died for you, Jesus meets you with love and begins to lead you into a life full of meaning. Do you want to explore how Jesus can meet you in your emptiness and give you a lasting purpose? Connect with an online volunteer today.
Ilani tunayoinadi sasa, ambayo yeye alikalia vikao vya kuipitisha, inauzika, inachagulika. Na kwa mwaka huu tumerahisisha sana, na nakupongeza sana mwenyekiti wetu wa chama. Tuna ilani ya kitaifa na tuna ilani ya kimkoa. Hawa wabunge walioko wapya na wanaokuja wakisimama hapa, muda wao hauwatoshi kwa sababu wamerahisishiwa maelezo. Huu ni ubunifu wa aina yake. Kwa hiyo hata ubunifu wa kuandaa ilani tunayoitekeleza na maudhui yaliyomo unatuongezea uhakika wa yeye kuchaguliwa na chama chetu kuchaguliwa. Lakini yako mambo matatu ambayo tunataka tuyazungumze. Katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 4, alikuta dira ya taifa ya maendeleo inapita muda wake. Ilibidi asimamie uandishi wa dira ya taifa ya maendeleo. Na kwa heshima kubwa nimpongeze mwalimu wangu Dr. Asha Rose Migiro kwa heshima aliyoipata kushiriki katika usimamizi wa mchakato huo. Mchakato ukawa shirikishi, ukawa wa wazi na ukapita kwa utulivu mkubwa. Sitashangaa uongozi wako wa kumshauri mwenyekiti wetu ukawa na mafanikio kwa sababu ya mchakato ule. Hongera sana. Kwa hiyo tunamchagua rais, tunataka kumchagua rais ambaye sio baada ya 30 ataondoka, lakini ataondoka kwa kutuachia chombo cha mipango cha miaka 25 ijayo. Hiyo itaingia katika kumbukumbu yako, na mimi nasimama hapa niingie nihesabiwe kukusifu kwa hatua ulioifanya kwa kuongoza mchakato uliokuwa bayana na wawazi na kwa kuwekea sheria kwa mara ya kwanza. Na hilo linatusaidia sana kupanga mipango yetu kwa masafa marefu. Usipojua unakokwenda huwezi ukapotea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgombea wetu. Hili si jambo dogo, linatokea kwa nadra. Rais ambaye alipata fursa hiyo kuasisi mchakato wa dira ni marehemu Benjamin Mkapa. Wewe unakuwa rais wa pili kushiriki katika kutuandalia dira ya maendeleo ya taifa letu kwa miaka 25 ijayo. Hata ukiwa Kizimkazi, bado alama yako, akili yako, utashi wako utakuwa unakumbukwa kupitia mchakato huo na dira hiyo. Hongera sana mgombea wetu. Lakini nilipokuwa bungeni, na mnajua bunge lina sehemu mbili, kuna wabunge hawa ambao wanajinadi hapa wa kuchaguliwa wa majimbo, kuna wa viti maalum, kuna wa kuteuliwa. Na mimi nilipata bahati na heshima kubwa kutoka kwako, nikawa miongoni mwa wateule wako. Na mimi nawaambia zile nafasi 10 ambazo ulitumia kuniteua zimegawanyika mara mbili, wanaume 5, wanawake 5. Na mimi sio mwanamke, ni mwanaume. Kwa hiyo mimi nilipata bahati kuwa miongoni mwa Watanzania 5 wanaume kuteuliwa na rais kikatiba kuwa mbunge. Hapo vipi? Sasa tulipokuwa bungeni, yako mambo mawili umeyaamua na yatabaki kama alama. Moja la kisera, moja la kisheria. Ulianzisha mchakato, ukaja bungeni nikiwa mbunge, Ukaunda upya kwa mara nyingine Tume ya Mipango ya Taifa, chombo ambacho kipo kisheria kuielekeza nchi namna ya kwenda. Na mimi nadhani moja ya sababu sera zetu ziko bayana zaidi na ilani yetu iko bayana zaidi ni kwa sababu ya kuunda chombo hicho. Na katibu mkuu wako mpya yumo na anajua kilichoko humo. Kwa hiyo atakapokuwa anakushauri kuisimamia serikali utakayoiunda, atakuwa na maarifa ya kutosha kutoka kwenye chombo hicho. Hicho ni chombo muhimu sana kuliko hata mabarabara tunayoyajenga, kwa sababu ndio kinachotuongoza tujenge barabara wapi, kwa sababu gani, kwa urefu gani, kwa manufaa gani. Hili nalo hata ukistaafu litabaki kama kumbukumbu yetu kwa urais wako. Lakini sekta ya maji ambayo nampongeza sana Waziri Aweso, kijana machachari sana. Na katika hili mimi nina matumaini sana na vijana. Naposikia watu wanazungumza vijana watavunja nchi, siwaelewi. Hawa vijana wa Tanzania hawawezi kuvunja nchi yao. Kijana huyu Aweso mimi nimemfahamu zaidi kwa sababu ndani ya miaka 4 ya ubunge wangu wa kuteuliwa nilikuwa kwenye kamati ya maji. Najua uchapakazi wake, najua ukali wake, na mimi napenda watu wakali sana, kwa sababu wakati mwingine usipokuwa mkali mambo hayaendi. Ulipomwambia ukinizingua nitakuzingua, hiyo habari ikaenea kwenye wizara na waliomzingua aliwazingua. Na jana nilipokuwa namsikiliza Sengerema, niliongeza imani kwa vijana na nikawa na matumaini kwamba kesho ya Tanzania ni njema sana. Sasa liko jambo ambalo umelipendekeza na liko kwenye ilani kwa mara ya kwanza, kuunda na kuanzisha kitu kinachoitwa gridi ya maji ya taifa. Nyinyi mmeshaanza kuona matokeo yake kwa kunufaika na vyanzo vikubwa vya maji, hasa ziwa la Victoria. Lakini gridi ya taifa ya maji maana yake ni vyanzo vyote vya nchi yetu kwenye ardhi yetu vikubwa viunganishwe. Unaweza ukapata maji ya ziwa Victoria yakakutana na maji ya mto Ruvu, yakakutana na maji ya mto Ruvuma, yakakutana na maji ya mto Malagarasi, yakakutana na maji ya ziwa Tanganyika na maziwa yote. Maana yake tunaposema tunakwenda kutoa huduma ya maji kwa kila mtu, na maji ni uhai, huo mpango unatekelezeka na ni ubunifu wa hali ya juu sana. Tunakushukuru sana mgombea wetu. Sasa nilikuwa nazungumza mambo ya jumla, nimalizie kwa mambo mahususi na kwa kufuata maelekezo ya katibu mkuu. Hapa Mwanza na mikoa yote ya jirani, shughuli kubwa ni uvuvi, ni mifugo, ni kilimo na madini. Na hata biashara zinazoendelea zinategemea sekta hiyo. Sasa niseme kidogo yaliyoko kwenye ilani ambayo tunataka myajue na wagombea wetu wameelekezwa wayaelekeze kwenye kuhusu sekta hizo ili mtuchague tubadilishe uchumi wa nchi yetu. Samia! Kuhusu uvuvi, ndugu mgombea, kwenye ilani yetu kuna ahadi ya kuunda mamlaka ya kusimamia uvuvi. Na nadhani kwa wavuvi mtakubaliana na mimi kwamba mamlaka hiyo itatusaidia katika maeneo ya utafiti, uratibu, usimamizi na maendeleo ya sekta hiyo. Hiki chombo kinahitajika na ni wakati mwafaka wa kuwa nacho. Sitaki kueleza manufaa ya uvuvi.
Watu wa Mwanza mnaelewa vizuri, mkoa ya Shinyanga mnaelewa vizuri, Mara, Geita, Kagera, Simiyu mnaelewa vizuri. Kwa sababu hii tu, wavuvi, tupeni kura, mpeni kura mgombea wetu, tuunde chombo hiki, tusimamie na kuboresha sekta ya uvuvi, hasa kwa manufaa ya wavuvi wadogo wadogo. Tumekuwa na matatizo katika sekta hii, pamoja na uwekezaji uliowekwa wa vizimba, pamoja na uwekezaji mkubwa unaotolewa na huduma za serikali, lakini chombo hiki kitasaidia sana kusimamia hizi juhudi. Kuhusu kilimo, sitaki kurejea mazungumzo yako ya jana ulipokuwa Sengerema, lakini nataka kugusia maeneo mengine mawili muhimu. Kilimo ni chakula, kilimo ni ajira, kilimo ni usalama wa nchi. Ndugu mgombea, watu wa historia watakuambia Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alipochaguliwa baada ya TANU kushinda uchaguzi wa mwaka 1960, aliingia ofisini akakuta nchi inakabiliwa na janga la njaa. Na Mwalimu alikuwa ni muumini wa kujitegemea, manake aliamini kwamba kujitegemea ni kujitawala. Lakini ameingia ofisini hakuna chakula. Kwa fedheha na aibu na hakuwa na namna, akaenda kuomba chakula nchi za magharibi, na tukapewa msaada wa mahindi yanayojulikana mahindi ya njano. Alipokuwa anasimulia kisa kile, alionyesha kwamba kusema ukweli, njaa haina adabu. Imebidi kwenda kuomba chakula ili watu wetu wasife. Na kuanzia hapo akaweka msimamo kwamba kilimo, siasa ni kilimo, na zikawepo program za siasa ni kilimo, kilimo cha kufa na kupona. Nafurahi kutamka kwamba tangu umeingia ofisini, nchi yetu ina uhakika wa usalama wa chakula na ina ziada ya kusaidia nchi jirani. Hilo si jambo dogo. Na mimi nilikuwa kwenye kamati ya kilimo. Sitaki kusema mambo ya ndani ya kwenye kamati kwa sababu kamati wakati mwingine ina mambo ya siri. Lakini kuna jambo ulilifanya ili hali ya kilimo ibadilike. Nadhani kuna waliokuzengua waliokuzingua ukawazengua. Yale mabadiliko uliyoyafanya yalibadilisha mwelekeo mzima wa sekta ya kilimo ambayo ilikuwa inasuasua. Na nawaambieni, uchangamfu wa uchumi wetu na jeuri ya Watanzania ni kwa sababu tunao uwezo wa kujilisha. Kwa hiyo anaposema ataendeleza miradi ya umwagiliaji, mipango ya ruzuku ya mbegu, mipango ya kutafuta masoko, anamaanisha anataka kuimarisha nchi kiusalama. Hata wanaohudhuria hawa umati kwenye mikutano yako, kama wana njaa hawawezi kuja hapa. Njaa haina adabu. Nikifungiwa siku 7 ndani, mlango ukifunguliwa utanikuta kwenye shamba la mhogo naiba. Hakuna udaktari, hakuna ukatibu mkuu mstaafu, tumbo kwanza. Kwa hiyo nakupongeza sana. Huo ndio msimamo wa kisera wa chama chetu kuhakikisha kwamba nchi yetu inajitegemea, na eneo kubwa la kujitegemea kiusalama na kwa uhuru wetu ni eneo la usalama wa chakula. Lakini kwenye sekta hii liko jambo jipya halizungumzwe mara nyingi sana. Mpango wa matumizi bora ya ardhi na kupanga kuweka sera na sheria za kulinda ardhi ya kilimo na mifugo. Tumeanza kutetereka maeneo ya kulimwa mpunga, baada ya muda unakuta yameota miji. Tunataka kulinda, na kuna ahadi ndani ya sera zetu na ilani yetu kwamba ardhi za kilimo Na ardhi za mifugo ziwekee ulinzi wa kisheria. Na kwa wafugaji iko ahadi kwamba serikali ya CCM ikishachaguliwa mkaichagua, itapanga na kutenga maeneo ya ufugaji yanayokaribia hekta milioni 6, na maeneo hayo yatawekewa huduma za malisho, maji, mabwawa na huduma zingine, ili wakulima waweze kufuga kwa tija. Hayo nilitaka kuyafafanua, kuongeza, kwa sababu tayari kila hotuba unayoizungumza huachi kuzungumza eneo hilo, na hilo eneo tuendelee kulizungumza vizuri, wakulima wetu walielewe na waliamini. Jambo jingine la mwisho kwa Mwanza hapa na kanda hii ni msimamo wako na uongozi wako wa kufufua vyama vya ushirika. Wanahistoria wanajua kazi ya vyama vya ushirika kuleta ukombozi wa taifa letu. Na kwa hapa Mwanza na mikoa ya Shinyanga pamoja na Mara na Kagera, kwa ukanda huu maendeleo makubwa yalipigwa katika sekta za kiuchumi, viwanda na hata huduma ya afya kupitia ushirika. Katikati hapa wakapatikana wahuni na micho wakaanza kufilisi hivi vyama vya ushirika. Wewe mwenyewe nimekusikia kwa kauli yako, na mimi naamini hiyo kauli kwa sababu unaaminika. Unasema unataka ukienda Kizimkazi kustaafu uache ushirika umesimama. Na kwa muda mfupi imeanzishwa benki ya ushirika, kwa muda mfupi mifumo na miundo inaanza kutengenezwa, na mimi nina hakika maendeleo ya kilimo, maendeleo ya mifugo, maendeleo ya sekta za fedha kwa watu wadogo wadogo ni kujiunga pamoja katika vyama vya ushirika. Na kupongeza sana katika hilo, na tunatumia ahadi hiyo kwenye ilani kukuombea kura. Wangapi mtampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Naomba kuhitimisha kwa kusema neno moja la mwisho. Ukanda wetu huu sasa unafunguka. Jana, ndugu mgombea, ilikuwa mara ya kwanza mimi kuvuka lile daraja la Magufuli, kwa sababu sio njia yetu. Ukitaka kwenda Kagera ilikuwa ni adha sana, inabidi uzunguke kule. Nimeona maajabu makubwa sana. Hongera sana kwa kazi kubwa ile. Lile daraja likifunguka na madaraja kibao yanayofunguka, mimi katika mkoa wangu unajenga madaraja karibu 7. Uwanja wa ndege huu na Kagera huko nimeambiwa kuna kwenye ilani kuna uwanja mkubwa wa Mkajunguti. Meli hizi unazozijenga za mizigo na abiria, barabara zinazounganisha, huu ukanda unaenda kuwa ukanda maarufu sana katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo watu wa ukanda huu mna kila sababu ya kuunga mkono chama chetu, kwa sababu kufunguka kwa ukanda huu kutatoa mchango mkubwa wa kiuchumi kitaifa na kwa wananchi wetu. Hata zile ahadi za milioni 8 za ajira zinatekelezeka kwa sababu ya muundo mzima niliyoutaja kwenye sekta za kiuchumi na uzalishaji, lakini pia pamoja na miundombinu ya kufungua nchi. Ukiwa Mwanza hapa unaweza ukafanya biashara na Sudani Kusini, na DRC, na Rwanda, na Kenya, na Uganda, na Burundi. Kwa hiyo vijana hasa ndio walengwa wa mipango hii. Naomba muendelee kumuunga mkono rais wetu kama alivyoanza katika mazingira magumu. Naomba msimpe ugumu sasa wa kumalizia kazi yake. Tutakuwa hatumtendei haki. Ametuvusha, Tumesimama sasa, ni mwendo wa kuchapa kazi. Kazi na utu. Asante sana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.